Naam, bila shaka mtazamaji, kutoka viwanjani tuendelee na taarifa zetu, na ni kwamba huku kaunti ya Mombasa ikiendelea kushuhudia kupungua kwa idadi ya watalii kutokana na maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali, mji wa Diani kaunti ya Kwale unaendelea kupata ongezeko la watalii kutokana na tafrija na makongamano ya kimataifa. Tobias Chanji anaarifu kutoka Diani, Kwale.
Chini ya siku 30, fukwe ya Diani imeshuhudia tafrija na kongamano nne za kimataifa ambayo ni uchumi samawati, tafrija la Summertide, kongamano la utalii na sasa mashindano ya touch rugby. Hafla hizi zote zimefanyika katikati mwa machafuko ya maandamano na hivyo kuiokolea zaidi sekta hii ya utalii. Mojawapo ya watalii waliofika hapa ni hawa wawili kutoka Uingereza.
Oh, I mean, like Diani is beautiful. Like it's a very well kept secret from a lot of British tourism. So we're very glad that we found it. And someone from our hotel told us yesterday that there was some rugby going on tonight, and being from England, like we couldn't really turn it down. So yeah, really excited to see it and love to see the Kenyan community taking up rugby.
Akizungumza eneo la Safari Beach katika mashindano ya siku 3 ya touch rugby, msimamizi wa hoteli ya Leopard anahoji kwamba biashara imenoga.
Diani is well known for its exotic beaches. However, we are very keen to grow and diversify our products to include sports tourism. And events such as this really support the destination, especially through all year-round business, which is very critical, especially when destinations are looking to build resilience, given the global threats that affect the tourism industry at large. It's just an indication that there are certain products in tourism that are quite resilient despite what could be happening around the environments where they take place.
Hafla hii imevutia timu 24 kutoka Kenya na Tanzania. Siku ya Ijumaa, zaidi ya watu 1,000 walishuhudia au kucheza mchezo huu kuanzia jioni hadi usiku kwa kutumia taa.
This is our 13th edition of beach rugby. This time round, we have 24 teams. We have teams from Nairobi, Kisumu, TZ, Mombasa, and the local teams here in Kwale. Basically, we are trying to promote the rugby in Kwale County and the coast at large, as well as we are trying to promote sports tourism, because Diani is one of the best beaches in Africa, so we are trying to market it as well to the world. Yeah.
Touch rugby ni mchezo tu wa kupumbaza na kujistarehesha, wala si wa ligi. Kila timu ina wachezaji watano na wanaweza kuwa wa aidha jinsia moja au tofauti.
The difference between touch rugby and the normal contact rugby is there's basically no contact. So this is more friendly for people who don't want to get their bones broken. It's more fun for families. So the moment you're touched, you put the ball down. And what that allows this sport to do is there's a lot of mixed teams. You can have women and men in mixed teams because there's really no much physical contact.
Mashindano haya yaliyoanza Ijumaa yatakamilika Jumapili. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Sekta ya afya nchini imekabiliwa tena na awamu nyingine ya mageuzi.